Ya, mambo vipi mtazamaji unayenifuatilia kwa wakati huu, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa nakuletea mazuri kutoka jijini Mwanza, tukiwa kwenye Herbal Clinic yetu iliyoko Mwanza, Ilemela, na tuko Isamilo pembeni ya shule ya Lake Primary. Ukifika hapa unakutana na vitu vizuri sana ambavyo vinapatikana kutoka kwetu. Ukifika kwetu tuna bidhaa nyingi ambazo zinatokana na mimea, lakini pia tuna bidhaa nyingi ambazo zinatoka pia nchi za nje ambazo zimesajiliwa na zinatambulika kiafya kabisa. Sisi tunachokifanya tunauchambua mti au mmea ulioko Tanzania na tunaenda kugundua kuna mimea mingi sana ambayo inafanya kazi tofauti na watu wanavyodhania. Tukija kwenye mti wa moringa. Moringa unafanya vitu vingi sana, na wale ambao wanaujua moringa, mlonge maarufu ni mlonge. Mlonge, mti wa mlonge, kuanzia majani yake, mbegu zake, magome yake, mti wake, ule ile limti tu ile unavunja kama kuni, ile ni dawa. Lakini pia mizizi ni dawa. Kwa hiyo inasaidia zaidi ya maradhi 300 kwenye mwili mmoja wa binadamu. Mlonge ukiwa unasemekana kwamba una zaidi ya virutubisho 92 kwenye mwili wa binadamu, zaidi ya miti mingine. Ukija kuangalia mti unaofuata mlonge una virutubisho 28 tu. Utaona ni jinsi gani ambavyo mlonge una virutubisho vingi. Japokuwa wanakwambia kuna milonge mingine ambayo sio sawa na milonge mingine. Kuna mlonge ambao ni dawa zaidi na kuna mlonge unaolimwa kwenye ardhi nyingine ambao sio mzuri. Sio kila mlonge ni mzuri. Na katika kufanya udakuzi wetu pia tuligundua kuna mti mwingine wa mlonge ambao ukivuna majani yake ukiyatreat inavyotakiwa hayakupi rangi nzuri ya kijani kama hivi ambavyo unaona rangi hii nzuri kwenye hizi capsules. Mengine yanakuwa na rangi ambayo imepauka. Kwa hiyo tumegundua hilo, lakini pia tunaufurahia mlonge kwa sababu mlonge unafanya vitu vingi sana. Mlonge tunautumia kwenye product zetu nyingi sana. Lakini kwa wale ambao mnataka kupungua au kupunguza mwili, tumia mlonge moringa. Kama unaweza kupata na Sea Moss, inakuwa inakupunguza kwa haraka zaidi ukitumia vyote viwili kwa pamoja. Tukienda moja kwa moja kwa wataalamu wa afya, tumia mlonge kutibu ugonjwa wa sukari. Lakini pia kule India mlonge hutumika kutibu shinikizo la juu la damu. Wanajua jinsi gani wao wanavyoutumia kutibu shinikizo la juu la damu, lakini huko India wanautumia kihivyo. Lakini pia hutibu matatizo ya mishipa. Unasaidia kuondoa au kukukinga wewe ambaye hujapata saratani. Kwa hiyo unakusaidia ukiwa unatumia moringa mara kwa mara, huwezi kupata matatizo ya saratani. Lakini pia unasaidia kikohozi, maumivu ya kichwa. Mlonge unasaidia kupunguza mafuta. Hebu tuje hapa kwenye kupunguza mafuta. Mlonge unakusaidia kupunguza mafuta mwilini kwa sababu ukiangalia virutubisho vilivyopo kwenye mlonge, ukiutumia vizuri na ukapunguza kula starch, unakupunguza mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Kuna shuhuda nyingi sana za watu waliopungua kwa kutumia moringa mlonge. Lakini pia unasafisha ini, unasaidia mkojo na kibofu cha mkojo, unasaidia kurekebisha matatizo ya tezi. Inasaidia kuondoa uvimbe kwenye utumbo mpana kwa sababu unapotumia moringa inaenda kuondoa ule uchafu kwenye utumbo mpana na utumbo wako unakuwa salama salmini. Inasaidia kwa wale wanaoharisha damu, inasaidia kutibu kisonono, inasaidia matatizo ya kukosa usingizi, inasaidia homa ya manjano, unasaidia malaria ukitumia jinsi inavyotakiwa. Kama unasumbuliwa na malaria, kama unatumia capsules basi unaweza kutumia dozi ya vidonge kopo mbili, inakusaidia kutokusumbuliwa na malaria. Lakini pia inasaidia kwa wale wanaosumbuliwa na UTI, kwa sababu ukitumia moringa unakunywa maji sana, inakupa kiu, kwa hiyo lazima unywe maji sana. Lakini pia inaondoa maumivu ya mifupa na mengi mengine zaidi ya 300. Kwa hiyo nimekupa tu baadhi ya yale ambayo moringa inafanya kazi kwenye hiyo sekta. Lakini sasa kwetu sisi tumeona watu wengi tunaowatumia moringa ya unga au mlonge wanashindwa kuitumia ikiwa ya unga ya kukoroga. Kwa hiyo ndio maana tumewatengenezea kidonge capsules ambayo ni rahisi sasa kutumia, pamoja na mwani au Sea Moss kwa wale mnaotaka kupungua. Mwani hii imetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya kupunguza mafuta. Na ukitaka kupungua haraka vizuri, tumia hii Sea Moss pamoja na vidonge viwili vya moringa kwa asubuhi na jioni. Kwa hiyo jumla unatumia vidonge vinne pamoja na Sea Moss. Lakini kwa wale wagonjwa wengine ambao aidha wanaumwa mifupa, hawana nguvu, Tumia moringa pamoja na Sea Moss ambayo haijatengenezwa kwa ajili ya kuondoa mafuta mwilini. Wewe ambaye una shida, ukitupigia tunakupa maelekezo kutokana na jinsi ambavyo tutakuuliza maswali. Kwa hiyo endelea kufuatilia mambo yetu mazuri kwenye runinga yako. Tunakuletea mambo mazuri sana kutoka DDF Herbal Clinic ambayo yanasaidia afya yako kwa asilimia kubwa sana. Kwa wale ambao mnatumia Sea Moss kwa ajili ya kuondoa mafuta, ni kwa nini mwani Sea Moss inakwenda kukusababisha upungue? Ni kwa sababu pia inakupunguzia hamu ya kula. Yaani ukiwa unatumia Sea Moss hauwezi kula kula sana. Utaamini kwa kile ambacho utakwenda kukiona hapa. Ni kijiko kimoja tu kwenye maji yangu, lakini utaona itakavyokuwa uji mzito sana ambao ukiutumia unakwenda tumboni, unakwenda kukusababisha ushibe. Kwa hiyo hii ukiiacha ikipoa inakuwa liugali kabisa, liuji lizito. Kwa hiyo ukitumia hii unapungua kwa sababu unapunguza hamu ya kula. Hii inashibisha. Ni uji mzito sana, na inavyozidi kukaa inazidi kuwa ugali, yani inazidi kuwa nzito. Kwa hiyo ukinywa hii asubuhi, wewe unayetaka kupungua, ukameza na vidonge vyako viwili vya moringa, unapungua kwa spidi ya ajabu. Unapungua hata watu wanakushangaa. Hebu hapo tuangalie clip ya Whitney ambaye ametumia Sea Moss yetu, ametumia na moringa. Witi, ulikuwa na kilo ngapi?
Kilo 106.
106. Sasa hivi una ngapi?
Kilo 84.
84. Sasa unataka kwenda wapi? Pametosha bwana.
Nataka 75.
75.
Ndiyo.
Lakini ulikotoka mpaka hapa inawezekana. Sasa Witi, naomba tu uniambie umetumia nini, watu wasikie na wafungue na masikio.
Nimetumia mwani
Kiasi gani? Chupa ngapi?
chupa mbili.
Zile za 85,000.
85.
Ehe.
Ni mbili, mara mbili.
Ehe.
Alafu nimetumia mlonge.
Capsules.
Ile yenyewe, ile ya kumimina hivi kwenye chai, mi naiweza.
Wengi hawawezi hiyo ya kumimina, lakini we usiyeweza pia kuna capsules na kuna unga. Umetumia kiasi gani hiyo ya kumimina? Kopo ngapi?
Kopo 4 za roborobo.
Kopo 4. Mnamuona? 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 Kutoka 100 na
6, nilikuwa tembo.
yani witu ulikuwa unalingana
Tumbo, mgongo, vimeshikana vyote.
vyote vinalingana. Nakupenda sana. I'm happy for you.
Hey, I'm so happy.
You deserve, you deserve, you deserve.
Wakitaka waje wakishindwa kupata hapa mjini, maduka 9, mwani huu tunaupata wa gel huko dukani, duka letu la maziwa.
Maduka 9 wapi? Wa gel. Huyu ni mimi namsupply, yeye anafanya yogurt, anafanya nini? Kwa hiyo unataka gel sasa ambayo imeshatengenezwa.
Tunachanganya mwani kwenye mambo yote. Kuna smoothies za tunatengeneza pia na mwani. Kwa hiyo unapungua bila muhaho, hauna hamu ya kula, yani unapungua kistaa, unapungua huku una glow.
Na ukishakula ile, yani unashiba, unashiba.
Hamna muhaho.
Look at that girl, look at that girl. Oh my God. Kuna faida kuwa na mwili mdogo. Kwanza unaepuka kupata maradhi, lakini pia nguo zinakupendeza, muonekano wako unakupendeza ukivaa nguo, lakini pia unaweza kufanya kazi zako kirahisi. Ukiwa na mwili mkubwa, hata upumuaji wako unakuwa ni wa shida. Lakini kinachonishangaza kikubwa zaidi ni kwamba unakutana na mwanamke anakwambia natamani kupungua niwe kama wewe Flora, lakini njoo uangalie anavyokula. Anakula nyama nusu kilo, lakini anakunywa pombe, bia ambazo ni ngano. Anaweza kanywa bia 16, hizo ni ngano amejaza mwilini. Atapungua vipi? Anakula nyama, anakula ugali au ndizi, lakini anakwambia mimi natamani sana kupungua niwe kama wewe. Ni ngumu sana. Jaribu kubadilisha mlo, jaribu kubadilisha lifestyle unayoishi kwa kutumia product ambazo zinakwenda kukufanya upungue. Unaona jinsi ambavyo inakuwa ugali. Sasa hii ni nzuri sana kwa sababu ina ladha, haina shombo. Kwa hiyo ukitumia hii utaipenda kwa sababu ina harufu ya chocolate pia. Tumechanganya chocolate, tumeweka ubuyu hapa ndani. Very nice. Kitu kitamu sana jamani, siwaambie. Thank you very much. Najua kuna watu kwa na meza mate. Asante sana, tukutane kwenye kingine kinachoendelea kwenye meza zetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.